Sisi nadhani tumeona jitihada zinazoendelea, lakini yote haya yanawezekana kwa sababu tuna ushirikiano mkubwa, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi wa halmashauri, viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yeye tunaendelea kumpa pole kwa sababu katika jitihada za kurespondi kwenye dharura hizi za mvua za kimbunga cha Hidaya, baada ya hapa yeye alikuwa ameenda upande mwingine, hapa palipo katika hawezi kutoka hapo alipo katikati kuja huku na hawezi kwenda upande wa Somanga, kwa hiyo amekwama hapo maeneo ya kati. Kwa hiyo tunavyoweka jitihada ya kuziba hapa, pia tunaweka jitihada ya kuhakikisha wale ambao wako katikati wanapata mawasiliano na huku.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mama yetu Zainab Telack kwa ushirikiano wa mkoa na kuu ya mkoa, lakini tunampongeza Mheshimiwa Nyundo, mkuu wa wilaya ya Kilwa na kamati ya usalama, toka tumefika kwa kweli wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha operation hii ya kurudisha mawasiliano ya miundombinu inaendelea kwa weledi tukiwa salama na mambo mengine ambayo yanahitaji usaidizi kwa upande wa wananchi tunaona chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mambo yako shwari. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya usalama tunawashukuru sana. Lakini mtendaji mkuu, mkurugenzi wa matengenezo, timu ya TANROADS ambayo ilikuwa ground tulivyofika jana, kuwashukuru, tuliwakuta wako katika matayarisho mazuri ya kurespondi. Niendelee kuwapongeza lakini pia kuwaelekeza changamoto hizi zifundishe.
Ndio.
Hatuombei matukio mengine yatokee kesho au kesho kutwa, lakini muda wote tuwe tayari.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kusema ukweli, hata tunapolala tunalala tukiwa macho.
Ndio.
Kuendelea kuwa timamu na kurespondi pale ambapo changamoto zinajitokeza. Lakini mtendaji mkuu nikupongeze
Sawa.
kupita baharini kutoka kule Somanga kuzunguka masaa matatu manne hauoni unaenda wapi, si ni jambo la ujasiri. Kwa hiyo niwapongeze.
Asante.
Pia leo jioni tulikuwa tumepata mtu mmoja akatupa maroli 30. Tumekuta baba mmoja hapa anasema ana maroli 30 Dar es Salaam. Kwa hiyo tukamwengage, ina maana kule tuliyokuwa nayo kama 100, ina maana ikiongezeka 50 maroli ya kule yanaweza kuwa pia msaada kwa upande
Kwa upande huku. Yakaja akashambulia huku.
Okay. Lakini mimi nishukuru DR yuko site, mtendaji mkuu uko site, mkurugenzi wa matengenezo uko site, regional managers wako site, na ubobezi wenu na uzoefu wenu na mmeona kiu ya Watanzania ni kuona mawasiliano yanarudi kama tulivyoahidi.
Ndio.
Kwa hiyo niendelee kuwa na matumaini kwamba chini ya usimamizi wenu tutaweza kumeet hizo targets za masaa 70.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kusisitiza hiyo efficiency, ni kuendelea kurevise na kurevise, learning by doing.
Ndio. Ndio.
Kila hour iongeze efficiency to the next hour.
Sawa. Sawa.
Na upande wa procurement ni kuforesee mahitaji mapema, yale ambayo yanahitaji kutoka mbali basi maelekezo yatoke mapema, procurement zifanyike.
Ndio.
Sio unafika kwenye hiyo stage unasema nahitaji hiki, hapo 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 nakuta tuna lose time.
Ni kweli. Sawa Mheshimiwa Waziri. Tutatekeleza na timu yangu na kuahidi kwamba pamoja tukishirikiana na mameneja wa mikoa tutaongeza hiyo productivity awali. Na masaa hayo masaa 24 tumeshaanza kuforesee issue ya mafuta na kwamba kwa sababu upande huu umeshakuwa kama Ireland, inabidi tuanze kuangalia possibility ya kupata consignment ya mafuta iwe inashuka zaidi Mtwara.
Kusudi iweze kutufidi huko. Hapa Nangurukuru mafuta hakuna sasa hivi. Kwa hiyo hilo na lenyewe tumeliona kama changamoto ambayo inabidi kama hata uongozi wa usalama mkoa na wilaya walione hilo kwa maana ya kuhakikisha kwamba mafuta yanafika Nangurukuru na kwingineko, na ili iweze kusaidia hii production.
Leta tenka hapa ikakaa.
Ndio proposal kwamba ilipashwa likae hapa ili maroli yote yanywe hapa.
Maji.
Ndio.
Tutamwelekeza pia mkandarasi asubuhi, usiku tutafanya linalowezekana kuhakikisha kwamba
Mkandarasi yuko wapi?
Mkurugenzi alienda kwenye pit ya mawe. Ya mawe. Kamati ya
Pia changamoto ya maroli, madereva usipowafuatilia wanaleta trip wanakwenda kupumzika. Kwa hiyo saa nyingine sasa inabidi aende kuangalia wako wapi ili kuhakikisha kwamba wanaleta.
Sasa hao ndo wanaweza wakatuchelewesha hiyo
Lakini pia tuna mkakati kwamba tujipange kuwapa incentive kwamba kila mtu atakapoleta lori la ziada tunampa incentive. Hilo la kuweka kisima hapa cha mafuta, lakini pia cha kuwapa incentive madereva kuhakikisha kwamba hizo trip ambazo tumejipangia kila siku tunazifikia.
Kama mlivyofanyaga Hanang.
Ndio, ile hakuna kulala.
Ila kikubwa nachosisitiza wakati tunajua tuongeze productivity kwa sababu tuta lose time mvua inaponyesha.
Sawa sawa. Ni kweli mheshimiwa.
Ila sasa lingine, Sasa hivi tunapeleka maji, nguvu yote inaenda upande mmoja.
Ndio.
Je, ikitokea mvua nyingine ikanyesha ya scale hii na hiyo temporary measures ambazo tutakazo tumeziweka zita withstand hiyo test of temporary time kabla hatujaanza matengenezo makubwa kiangazi?
Tunatazamia kwamba kasi iliyokuwa imetokea sio ile, lakini pia chini tumeanza maboda ya mawe. Mawe makubwa yanaruhusu maji ya percolation, yanaruhusu maji yapite. Kwa hiyo tunavyoenda tuna strengthen hii tuta kiasi kwamba hata maji yakipita juu bado mawe yetu yataendelea kuwa chini.